Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kutia neno pia kuhusiana na video ambayo jana Harmonize aliweza kuiposti ambayo inamuonesha yeye pamoja na mwanamke ambaye sasa hivi yuko naye katika mahusiano Posh Queen, wakiwa baharini huko wanakula bato, wanaenjoy upepo wa bahari. Na Mange Kimambi bwana ikabidi atie neno hapa baada ya kuona hiyo video imepostiwa na Harmonize. By the way, Mange Kimambi anakuambia hizi story zilianzia kwake. Unaona bwana, hizi story yeye ndo aliyezinasa kwa mara ya kwanza na ushahidi akawa ameleta kwamba bwana Harmonize pamoja na Posh wana date. Unaona bwana, watu walikataa kataa na nini, lakini akamwambia it's a matter of time, nyie subirieni tu, muda ukifika mbona mtakuja kuniambia wenyewe. Unaona bwana, na tukawa baadaye tukaanza kuona DJ akiwa analia, anasema Harmonize si rafiki, rafiki mnafiki. Alikuwa anajidai mpaka kumshauri katika mahusiano yake, lakini kumbe anamtaka shemeji yake. So DJ7 akawa analia kweli kweli, na Mange Kimambi akawa anasema jamani, DJ pole, DJ pole sana, Harmonize kaamua kukunyang'anya mwanamke wako. Watu wakawa wanamwambia DJ tatizo lake hana pesa, ila wengine wakaenda mbali zaidi wakasema labda mwanamke ndo alimtaka jamaa. So jamaa akaona asilaze damu apite naye. Kwa kila mmoja alifunguka, kila mmoja alifunguka lake. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kuona hiyo video ambayo Harmonize ameamua kuthibitisha kwamba bwana ni kweli wao wako katika mahusiano ya kimapenzi na wanaenjoy kwa raha zao, hakuna kitu wanaogopa kwa mtu. Hapa bwana Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba ila bora ulisubiri hata siku tatu zipite toka ni posti picha zenu ndo ukaposti hii video. Anasema angalau pesa yangu niliyolipa picha imerudi na faida nimepata. Ungeposti pale pale ningeumia hadi maini. Asante mdogo wangu Harmonize, nimekupenda kwa kujali milo ya wajomba zako. So Mange Kimambi anasema si bora Harmonize alisubiri zikapita siku tatu ndo akaposti video hii, kwa sababu Mange Kimambi naye pia aliweza kuposti picha za ushahidi kuwa Harmonize pamoja na Posh wapo katika mahusiano. So anasema kwamba Harmonize anasema angalau pesa yangu niliyolipia zile picha imerudi na faida nimepata. Anasema ungeposti pale pale ningeumia hadi maini. Asante dogo, nimekupenda kwa kujali milo ya wajomba zako. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba yani dada Mange, kwa sababu kwamba nimemwambia mimi akaposti. Akaja akasema kwamba ana akili nyingi sana hadi baba yake alilalamika kuwa amezaliwa na akili zote za baba. Akaja akasema kwamba milo ya wajomba zake. Akaja akasema kwamba nimekupenda Mange kwa sababu kwamba milo ya wajomba kama milo ya wajomba. Akaja akasema pia kwamba nakupenda Mange Kimambi, hujawahi kutuangusha. Akaja akasema pia kwamba ila Mange nimekunyoshea mikono juu. Akaja akasema kwamba hujasema kongole kwa nyimbo dada. Akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi ungeposti angelia, kwamba Mange Kimambi angeposti ungelia hadi kwikwi. Akaja akasema Mange bwana. Akaja akasema pia kwamba anapenda kumwaga pumba kwenye kuku wengi. Akaja akasema pia kwamba Konde Boy anagabaya. Akaja akasema kwamba kazi kuweka mambo ya watu hadharani Mange Kimambi, pumbavu zako. Akaja akasema kwamba ila dada Mange, kwa sababu kwamba umeona kijambio dada cha Posh Queen. Akaja akasema pia kwamba mzee wa magari makubwa Harmonize. Mwingine akaja akasema Diva kaposti leo huko. Akaja akasema Mange anasema kwamba dada wa taifa nimekunyoshea mikono juu. Huyu akaja akasema pia kwamba Diva ana Twitter, njooni kwenye hapo. Anasema kwamba si tunataka wewe Mange Kimambi. Mwingine pia akaja akasema na msambwanda wote huo, anasema kwamba hata ringi anakunywa zake Safari Lager, wangelikuwa wale kwamba wangelikuwa wale kama nawaona ambavyo wangekuwa nakimbizana na masavana. Yakaja akasema kwamba ninachojua ni kuwa safari moja huanzisha nyingine. Yakaja akasema ila huyu jamaa bwana ndo anaisha isee, wengine wote tunapumua tu. Yakaja akasema kwamba sema jamaa maisha siku hizi bwana, sema jamani maisha siku hizi bwana haya. Yaani mambo live kabisa, makalio nje nje. Anasema kifupi hakuna maadili. Sisi sasa wa zamani tunashangaa balaa. Haya yetu macho tu na mikono shavuni. Na mwingine pia akaja akasema MC Garabi akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Anajiita ni Babushika Kenya. Amekuja na kusema Konde Boy. Huyu akaja akasema ila bro unapenda mizigo yenye minundu mikubwa. Sijui vipi aise. Huyu akaja akasema kwamba pesa aise ndio inafanya watu wanapenda mizigo. Huyu akaja akasema na sisi tuanze kunywa safari Savana kwamba na sisi tuanze kunywa Safari Lager Savana tuache, akamtagi Poshqueen. Huyu akaja akasema sema bwana sifa mwanamke ni wawawa. Huyu akaja akasema pia kwamba jeshi kwa sababu kwamba safari moja huanzisha nyingine. Akaja akasema kwamba seven drop that shit. Akaja akasema sasa sijui itakuwaje kazini kwa seven kuna kazi. Akaja akasema Zara Boy anasema kwamba you guy you know, mapenzi kwako ni kama kikosi cha Man City. Anatoka Foden anaingia KDB. Anasema kwamba hawakuwezi kaka. Mwingine pia akaja akasema Teacher Konde Boy. Akaja akasema kwamba atengewe kwamba atengwe vesi ogopa, sio maana gani. Akaja akasema kwamba ndo wanywa safari jamani. Akilipuka ubongo inakuwaje?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.